What's poppin? Karibu katika Pop Kubwa, time ya kupata stories zilizo trend hapa Bongo and all over the world.
Rais Magufuli akwea pipa mpaka Zenji. Siku ya jana Rais John Magufuli alipanda ndege kuelekea visiwani Zanzibar. Mheshimiwa Rais atakuwa mgeni rasmi katika sherehe za kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, kumbukumbu ya siku ya Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kilele cha wiki ya vijana kitaifa kitakachofanyika katika uwanja wa Amani. Mheshimiwa Rais ameongozana na mke wake Mama Janet Magufuli na alipokelewa katika uwanja wa kimataifa wa Abeid Amani Karume na makamu wa rais wa pili wa Zanzibar Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi. Ikiwa ni utaratibu wa CEO wa kampuni inayotengeneza kinywaji cha BELAIRE kukutana na mabalozi wa kinywaji hicho, this time amekutana na balozi mpya wa BELAIRE, Diamond Platnumz. Diamond amekutana na Brett Berish nchini Marekani na kuzungumza masuala mbalimbali juu ya kinywaji hicho. Moja ya mameneja wa Diamond, Mabutale, alitumia fursa hiyo hiyo kumuonjesha bosi huyo Diamond karanga. All the best Diamond na timu nzima ya Wasafi, keep on waving Tanzanian flag. Video ya Despacito imefikisha views bilioni 4 katika mtandao wa Vevo YouTube. Hii ni rekodi kubwa ambayo hakuna video imewahi kufikia. Dunia nzima ina watu bilioni 7.6, hivyo kwa mahesabu rahisi Despacito imetazamwa na nusu ya idadi ya watu wote duniani. Despacito inashika namba 1 katika video zenye views nyingi katika mtandao wa YouTube na namba 2 inashikwa na video ya Wiz Khalifa See You Again yenye views bilioni 3.1, na zote hizi zipo katika akaunti ya Vevo YouTube. Mwaka huu umekuwa mzuri sana kwa wasanii wenye asili ya Amerika ya Kusini. Ngoma kama Despacito na Mi Gente zimewaweka juu kwenye chati mbalimbali kama Billboard na nyingine. Hivi karibuni kumekuwa na uvumi unaosambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii kwamba kuna beef au tofauti kati ya memba wawili waliokuwa wakiunda kundi la Yamoto Band, yani Aslay pamoja na Beka Flavour. Lakini Beka Flavour amepiga story na Pop Kubwa na kukanusha kitu hiki. Beka amesema, namnukuu, hakuna ugomvi wowote kati yangu mimi na Aslay na kati yetu wote sisi Yamoto. Sisi ni washikaji na tunawasiliana kama kawaida. Hayo maneno wanayosema watu sijui yanatoka wapi. Aidha, Beka aliongeza kwa kusema kuwa ataachia ngoma nyingine hivi karibuni na muda ukifika atawaambia mashabiki wake ni aina gani ya wimbo na lini atauachia. Familia ya ajabu yenye ndugu 14 wenye vidole 12 vya miguu na mikono kila mmoja imepata mgeni mpya katika familia. Familia hii maarufu kama The Silva Family ya nchini Brazil imepata mgeni mpya baada ya mtoto wa mwisho wa familia hiyo kuzaliwa. Mtoto huyo amepewa jina la Vinicius, amezaliwa pia na vidole 12 vya miguu na mikono kama nduguze. Hali hii ya kuzaliwa na vidole 6 huitwa kitaalamu polydactyly. Pamoja na muonekano walionao, lakini familia hii inajivunia namna walivyo na kuifurahia kwa kile wanachodai kuwa ndio utambulisho wao.
Kupata popping stories kama hizi, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu Baabkubwa TV on YouTube, lakini check us on Instagram, Facebook and Twitter at BaabKubwaTZ.